Vipi mrembo wa kaka?
Kama unavyoniona.
Sasa naona una enjoy sana. Naona sasa hivi hata unanawili kidogo. Uko mweupe.
Kama unavyoniona na enjoy.
Na ila da ulichonifanyia Adia, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Unamaanisha nini?
Yule ni kakaangu.
Kwa hiyo kama kakako.
Yaani kwani shida ilikuwa ni nini?
Sasa labda nikwambie tu hivi. In short, yani wewe ulishindwa kunihudumia mimi kama mwanamke. Ndio maana nimeamua kuwa na kakako. Kwa hiyo unapata kila kitu.
Yaani hapo ndo azidi kunichanganya. Yaani kukumiliki kivipi yani?
Labda niseme hivyo. Kwa hiyo yani hapa anapata kila kitu ninachotaka mimi.
Sasa si ungesema Adia, hivyo vitu ambavyo vinatafutika, ila sasa kwenda kufanya hicho ulichokifanya Adia, haina shida. I will show you.
Sawa?
Na mdogo wangu Kuzo, kama nilivyokuwa nimewaambia awali kwamba leo ni siku ambayo nakuja kuonesha moja kati ya mirasi yangu ama mali zangu ambazo nazozimiliki, na hili ni moja kati ya eneo ambalo nimepata bahati ya kumiliki nikiwa hivi hivi bado kijana. Mdogo wangu Kuzo, hili eneo ni kubwa sana.
Naam.
Umeona kule kwenye mstimu ule nguzo umeme ile, pale chini kuna beacon. Ile beacon ya pale na kule kabisa kule unaona kama kwenye mahindi kule kuna beacon nyingine ya pili.
Yeah.
Ni eneo kubwa, ni eneo ambalo ni kama square mita 5450 ili eneo. Kwa hiyo ni kiwanja kikubwa sana. So nikaona leo ni siku ambayo nataka niwatembeze muweze kuona moja kati ya mali zangu. Kwa hiyo mke wangu mtarajiwa, hiki ni moja kati ya kiwanja changu.
Sawa Mungu.
Kwa hiyo hata siku sipo au pengine unajua dunia ina mambo ni mengi sana. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mirasi yangu na ni mali ambazo zitakuwa zipo chini yenu. Samahani mke wangu, naomba nizungumze na simu.
Aya, mimi
Ama kweli nimeamini nyinyi wanawake ni wanyama sana. Hivi kweli umeamua kutembea kabisa na kakaangu, tena anakuoa?
Unashangaza bana, mimi sielewi hata unaongea nini.
Adia, unanishangaza sana. Mali, nyumba, magari ndio zinakuchanganya Adia. Haki ya Mungu, huna tofauti na malaya.
Unaniita mimi malaya?
Adia.
Yaani na bado hichi ni kisasi.
Adia, wewe kunipiga mimi?
Ndio.
Adia.
Kwa hiyo unataka
Adia. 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 Nyanyuka shemeji. Adia. Adia, nyanyuka Adia. Adia. Adia.
Najua unashangaa kuona taswira yako mbele yako, wala haiongopi. Wale wanahangaika tu kukupeleka hospitali, lakini ulishapoteza maisha muda mrefu sana, ingali nafsi yako bado inaishi duniani. Nitakupa maelekezo ya nini cha kufanya ili uondokane na kazima hii.
Mdogo wangu Kuza, uliniambia kuna jambo nataka tuzungumze, lakini sikupata nafasi ya kukuambia ni jambo gani.
Niambie kaka Biko.
Pengine unaweza ukaniambia.
Bwana kaka. Bwana, mimi lengo la kukuleta hapa kwangu ni kwamba tu uweze kujiona na wewe una furaha.
Ndio.
Kwa sababu marehemu shemeji toka afariki, yaani nakuona uko sawa kakaangu. Kwa hiyo nikaamua nikulete hapa kwangu ili tuweze kuishi wote kidogo na ujione mtu.
Mimi niseme tu nashukuru mdogo wangu kwa sababu kama unavyojua pale nilikuwa nakaa mimi na mke wangu tu, na kama unavyojua pia ile nyumba ni nyumba kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu nikiviangalia mule ndani kweli namkumbuka sana mke wangu.
Ni kweli kabisa.
Yaani namkumbuka sana mke wangu na napata wasiwasi kwa sababu hata kifo chake kimekuwa ni cha, yaani ni cha ghafla sana. Sijui nini kimempata mke wangu. Yaani siko sawa kabisa. Kwa hiyo nishukuru sana kwa hifadhi yako hii mdogo wangu. Najua kidogo nitaweza kukutana na mazingira tofauti, nitaweza kurefresh kidogo, nitakuwa sawa.
Kweli kaka, karibu sana. Ila sasa pia kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kuwa kizuri au kibaya.
Haina shida, niambie.
Kakangu, kesho mimi nina safari.
Mdogo wangu Kuza, unajua mimi kaka yako napitia kipindi kigumu sana. Na mimi lengo la kuja hapa kwako ni kuja nikae na wewe mdogo wangu, uweze hata kunipa furaha kidogo, kwa sababu siko sawa. Kule nilikuwa nakaa peke yangu, inakuwaje nakuja jana leo unaniambia unataka uondoke Kuza? Mimi nitakaa na nani kwenye hii nyumba?
Usijali kakangu, ni safari za kikazi tu kaka. Nitakaa siku 7 then nitarudi kaka, tutakuwa wote.
Kuza, naomba ujaribu kuona napitia mambo mangapi mimi.
Kaka, naomba unisikilize.
Kuza, mimi niliweza kukaa na wewe kipindi mdogo kwa muda mrefu sana, lakini wewe ndani ya wiki moja tu umeshindwa kukaa na mimi hata kwa siku 3.
Kaka Bili. Kaka Bili. Kaka Bili. Najua umenisomesha kaka, umenilea, lakini kaka, mimi nikisema tukae hapa wote tutakula nini kakaangu? Na mashamba yangu huko Mlandizi. Naenda kufuatilia mambo ya mavuno huko kaka. Ndani ya siku 7 nitakuwa nimerudi, tutakuwa wote kakaangu.
Mdogo wangu, mali sio kitu. Mimi nimepoteza mali ngapi? Nimepoteza mdogo wangu, nimepoteza vitu vingi sana.
Sasa kaka Bili,
Pia isitoshe nimempoteza na mke wangu, unajua? Yaani kuna namna naumia, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu.
naelewa kakaangu.
Safari yako unaweza ukakaa kwa siku ngapi?
Siku 7 kaka.
Siku 7, ambayo ni wiki nzima.
Siku 7. Wiki nzima kaka.
Basi haina shida, na wewe labda ukajaribu kuendesha mambo yako. Sawa, mimi nitafanyaje sasa? Wewe nani?
Mimi ni dada wa kazi hapa.
Na kazi?
Kwani una taarifa zozote?
Sina taarifa zozote. Labda nikuulize wewe kama una taarifa zangu huko ndani.
Ah, itakuwa labda kasahau kukuambia. Mimi ni dada wa kazi hapa. Vipi, mbona licha?
Okay, anyway, niandalie chai. Dada.
Kaka.
Samahani. Kuna sauti nazisikia kipindi nipo nje kama za watu wanazozana, wanacheka. Sitaki kuamini kama zinatokea huku, eh.
Sauti. Hamna, mbona hamna mtu yote anaongea? Labda wasiwasi wako, hamna hata
Unajua sio mara moja, ni kama mara mbili mara tatu nipo hapo nasikia kelele sana.
hamna. Niko mwenyewe tu hapa.
Hali kama hii ishakujirudia huko ndani labda kwa sababu ni mwenyeji.
Hapana, siwezi kuona.
Sawa, siku nipo nje.
Ah.
Ah, hapana dada. Dada. Hapana. Hii hali sio ya kawaida. Na zinaniumiza mpaka masikio. Hebu njoo, acha hicho. Njoo, njoo na wewe ili na wewe usikie kwa sababu sio kawaida.
Ah.
Njoo. Ah, si too much. Njoo, tulia.
Mbona sisikii kitu?
Ngoja tulia.
Dada, niko sawa, niko sawa. Ngoja kidogo basi. Lakini mbona kama kimya? Okay. Anyway, samahani. Naomba endelee na shughuli zako. Kuza. Unasema hamna mfanyakazi humu?
Hapana kaka, hapana kaka Bili. Mimi sikuwahi kuwa na mfanyakazi hapa nyumbani. Nimetoka nimehamia kwenye hiyo nyumba, sijawahi kuleta mfanyakazi huko ndani kaka. Labda nahisi wewe una mawenge ya msiba.
Sasa unajua, usubiri nikwambie kitu kimoja. Mimi sijakupigia simu kukupa malalamiko au malalamishi juu ya huyu mfanyakazi. Kazi anafanya vizuri. Lakini sasa leo ni kama siku ya tatu sijawahi kumuona ale chakula cha aina yoyote. Matunda kwenye friji hapo vile vile. Basi okay, ni mlevi. Mbona bia zile zote hizo nazo zipo vile vile?
Sikia. Wewe usifanye kitu chochote.
Unajua hii inanipa wasiwasi sana. Naam. Kuza. Kaniita sasa hivi kaniambia chakula tayari. Unaniambiaje una mfanyakazi?
Sasa nisikilize kwa makini bro wangu. Usile chakula chochote wala usifanye kitu chochote bro wangu. Usiku huu nipo njiani nakuja.
Isilo unakuja. Aya, fanya basi mdogo wangu, fanya mdogo wangu. Aya. Sinakuelewa tu. Yes. Yeah. Selela baba spoa baadaye basi na mama. Wewe nani? Wewe nani? Akabili, bora umekuja mdogo wangu. Njoo. Bana, mimi ni shida yangu kwanza ya kwanza. Pole na safari mdogo wangu. Nyumba yako nimekuachia mdogo wangu. Family life. Kama 40 nimemaliza nyumba yako nimekuachia. Nyumba ina mauzauza mdogo wangu.
Mauzauza gani tena kaka?
Mdogo wangu nyumba ina mauzauza, mauzauza yaishi kwenye nyumba.
Wewe bwana umechanganyikiwa kaka. Kwani wewe toka umefiwa na mke wako umechanganyikiwa. Mauzauza gani yaliyo humu ndani?
Mdogo wangu mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua? Watu wanaswali nyumba hii kuna msikiti huko tunaswali. Sasa baba, nyumba yako hii hapa. Acha mimi niondoke nirudi kijijini kwangu.
Wewe umechanganyikiwa.
Maisha hapa yamenishinda mdogo wangu, yamenishinda. Haya. Sawa. Huyu mfanyakazi wako ni nani? Huyu si nyumba ina mfanyakazi. Miaka mitatu nyumba ina mfanyakazi. Huyu ni nani? Huyu si mfanyakazi wako. Huyu ndo ananipikia naye hali. Unadadiki hadi siku ya 4 wajala. Ni nani kwa mfanyakazi wako?
Adia! Umfuata nini wewe mwanamke humu ndani?
Mdogo wangu, mbona bado giza ndo jioni saa 11 umeanza kulewa? Una logo idea iko wapi hapa? Wewe ni mzima? Oh, Mungu wangu.
Adia! Naomba usimsogelee kakaangu kabla sijafanya maamuzi magumu.
Unataka kufanya nini labda? Eh? Unataka uniue kama ulivyoniua mara ya kwanza?
Kumuua kama ulivyomuua mara ya kwanza. Ngoza, mbona siuelewi?
Mume wangu, haina haja ya kupambana na mdogo wako. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuambia tu ukweli. Kwa mdogo wako ndo aliyeniua. Kwa hiyo tunatakia tu maisha mema. Hautaniona tena hapa duniani.
Sitakuona tena.
Kwa hiyo.
Unaenda wapi mke wangu?
Kaka Bili, subiri kwanza kaka. Naomba nisamehe kakaangu. Sisi ni ndugu kaka.
Niache mdogo wangu, niache, niache, niache.
Mimi wewe ni ndugu yangu kaka, naomba nisamehe kaka. Naomba nisamehe kaka.
Okay, anyway. Kuza.
Bili. Bili. Bili unaenda wapi Bili?